Wananchi wanaanza kurudi sasa.
Sasa hapo sasa
Wanaanza kugain momentum sasa. Yaani hapo ndo kama koki kafunguliwa hivi.
baba,
Yaani kwamba kumbe inawezekana.
Sisi hao.
Sisi hao hapo ndo Yanga kaanza kuja.
Shughuli baba. Hizo crosses zilizopigwa. Nilikuwa naomba second half.
Na walijua udhaifu wa Simba Sports Club.
Endurance.
Simba kwenye kuzuia wide areas sio wazuri sana. Kwa sababu wanawa isolate sana mabeki wao. Yaani wanapata sana 1v1 situation Young Africans wakiwa na mipira. Pacome na Kapombe 1v1 Pacome na Kapombe.
Ampata sana. Nyingi sana.
Kwa nini inakuwa 1v1? Kwa nini Libasse asishuke chini kwenda kumsaidia fullback wake?
Anachelewa.
Kwa nini kiungo mmoja mkabaji asidrag pembeni kwenda kumsaidia fullback wake?
Alimsaidia moja tu.
Yes, ndio ilikuwa hivyo.
Na mabeki wa pembeni wa Simba wanapenda kuchezea juu.
Na kwa upande wa Clatous Chota Chama naye ni vile vile. Sio mzuri kwenye kudrop down kuna kumsaidia Kibabage.
Kuja kumsaidia kwa
Ndio maana 1v1 situation pia zilikuwa nyingi.
Yeah. Mimi nilitabiri kwamba mechi itaisha sare. Ila sikuona sare ya magoli mawili. Karibu sana kwenye VAR. Niko na mtaalamu wangu Bate Fimbi Gomez kama kawaida. Mzee wa kazi.
Naam.
Shwari.
Kama kawaida.
Mbona
Hamna, shwari kabisa.
shwari? Uko vizuri?
Ya, niko vyema.
Dabi ya pili ndani ya wiki moja imeisha ikiwa na goals, a lot of goals. Umeona magoli mengi
Yeah, of course, magoli mengi tumeona na ndo raha ya mechi ni goli.
sana. Raha mechi magoli.
Ni goli. Magoli mengi, watu wamefurahi, watu wameenjoy, watu wamekuwa entertained.
Watu wameenjoy.
Yes, kwa sababu mpira ni apart from kupata points tatu tu au labda ushindi, pia magoli na burudani ndo inayofanya ladha ya mpira iongezeke.
Yeah, kabisa. Yeah. Ndio kila kitu.
Ndo kila kitu.
Yeah.
Yes.
Sorry. Something is wrong in my head. Awe. Nilikuwa na sauti. Yeah. Well, tumeona mechi ambayo ni wazungu wanasema classic.
Yes.
Ehe, unakuja naenda, unakuja naenda. Kiujumla. Kiujumla, mtazamo wako wa jumla ile mechi, nini ambacho tumekiona pale?
Ya, kiujumla tumeona mechi ambayo kwa asilimia kubwa sana imeamuliwa na uwezo binafsi wa wachezaji wenyewe.
Alright.
Yes, kwa asilimia kubwa sana sijaona mbinu za walimu, labda kutokana labda na nature ya uwanja, ni ngumu kuapply mbinu sana sana hizo tactics.
Yeah. Yeah. Yeah.
Kwa kiujumla nimeona tu ni ile hali ya mchezaji mwenyewe binafsi. Ukiangalia kwa upande wa Yanga Pacome, Dube, ukija kwa upande wa Simba Chama, Mpanzu, Libasse. Kwa ni ile wachezaji wenyewe binafsi tu ndo wameamua ile mechi kwa asilimia kubwa kuliko mbinu za makocha wa timu zote mbili.
Alright.
Yes.
Yeah. Tumeona magoli ya haraka haraka sana kwenye game.
Ndio.
Magoli ya haraka haraka ilikuwa inamaanisha kwamba watu wamejipanga sana au miili bado ilikuwa haijachangamka vizuri au ilikuwaje pale?
Kiuhalisia kwenye goals za haraka haraka pale nahisi ni wachezaji ilikuwa bado hawajaingia mchezoni.
Dakika ya pili.
Yes, yani kama vile sana sana wachezaji wa Yanga, kwa sababu ukiangalia dakika 15 za kwanza Simba walizitumia vizuri sana.
Yeah.
Inaonekana ule uwanja unaojua vizuri, hakuwa wageni wao kwenye ule uwanja, kwa sababu ni wenyeji wa uwanja ule, wameshacheza mechi nyingi, kwa hiyo wamecope na mazingira ya uwanja kwa haraka sana.
Yeah. Alright. Yeah. Yeah, sure.
Ndio maana ukiangalia hata magoli aliyopata, yaani ni magoli fulani ya transition, kwa sababu Young Africans ndio walikuwa na mpira.
Yeah.
Ukiangalia goli la kwanza, goli la pili, yani wamepora mpira kwenye eneo la Yanga then wakafanya shambulizi la kushtukiza.
Yeah. Yeah.
Utulivu wa Clatous Chota Chama kwenye goli la kwanza tumeona, goli la pili pia pasi nzuri ya Elie Mpanzu, utulivu wa Chama pia kwenye goli la pili.
Absolutely. Yeah.
Yes, kwa hiyo ni baada ya muda kadhaa Simba naye akapata goli kabla hata dakika 20 haijafika. Young Africans naye akapata goli moja kupitia kwa Prince Dube. Kwa hiyo yani baada ya Simba kupata zile goli mbili akawa kama
Kuna namna.
amerelax hivi, yes, kwamba tayari naongoza goli mbili, sina tena, yani ni relax, kwa sababu hadi cross inapigwa kutoka kwa upande wa Kibabage alikuwa hayupo kwenye eneo sahihi.
Yeah. Yeah. Yeah.
Yes, kwa hiyo inamaanisha kama alikuwa amerelax.
Yeah. Umeona ufundi?
Of course, ufundi upo mkubwa sana.
Ufundi upo. Mkubwa.
Timu zote mbili tulikuwa tunaona, unamwona Pacome Zouzoua, yani alikuwa na kiwango bora sana leo.
Eh. Yeah.
Clatous Chota Chama, yes, kiwango bora kabisa.
Alichukulia personal. Yeah.
Ino Loemba, Libasse, tumeona Allan Okello pia.
Yeah.
Tumeona ufundi ulikuwepo wa hali ya juu sana.
Kitu kimoja pia ambacho kilikuwepo kwenye game. Hatujafika kwenye matukio specific, lakini kitu kimoja ambacho nimekiona, kuadhibiwa ukikosea. Ya, leo watu wametembeza adhabu.
Yes. Leo watu wamejua kucapitalize makosa.
Yes.
Yes, na hiyo ndo sifa ya timu kubwa sasa.
Kosea. Sifa timu kubwa. Yeah.
Wamekosea Simba mara mbili kwenye boksi, wameadhibiwa.
Nakuweka.
Young Africans pia wamekosea kwenye hafu yao, pia wameadhibiwa.
Japo kuna baadhi ya makosa ambayo hayakupewa adhabu kama chance ya Prince Dube ile alikuwa yeye na mlinda mlango akatoa nje, Libasse Gueye pia, yes.
Yes. Kakevu sana. Yeah.
Kwa hiyo yes, Ino Loemba, kwa kuna baadhi ya matukio ambayo ilibidi yaadhibiwe, lakini kwa bahati nzuri isivyo bahati hawakufanikiwa kucapitalize hayo makosa.
Loemba. Yeah.
Yes, timu zote mbili.
Yeah. Hii mechi imekumbushia historia fulani hivi ya mwaka 2020.
Yes.
Ehe. Simba anatangulia chuma mbili, Yanga anakuja anafanya comeback ndani ya dakika ngapi? Dakika 50, dakika ya 53.
Ndio.
Yanga wanachomoa goli mbili.
Ndio.
Classic. Imetukumbusha mechi ya zamani
Ya kabisa, inatukumbusha hiyo game ya 2020 hiyo, ilikuwa ni Simba ya moto kipindi hicho.
2020. Yeah. Zima ya moto akina Kagere.
Yes, goli la kwanza anafunga Meddie Kagere, goli la pili anafunga nani Deogratias Deo Kanda.
Yeah, hatari. Yeah. Ndio kanda. Yeah.
Yes, Young Africans nao wanarudi vizuri kwa
Pilipili. Mapinduzi bala.
Mapinduzi Balama na goli la pili Mohamed Banka. Kwa hiyo ilikuwa ni imejirudia kabisa kwa sababu Yanga alikuwa anaongoza goli mbili, Simba alikuwa anaongoza goli mbili na ile alikuwa anaongoza goli mbili.
Yes, yeah. Imejirudia replay. Yeah. Yeah.
Yaani hizi timu bwana
Yeah.
yani kwanza nilivyoona magoli mawili ya Simba wameyapata ndani ya dakika 10 za kwanza.
Yes.
Yaani unajua ukiangalia sasa, ukiangalia kwenye jicho la kishabiki unaona kama mechi imeisha.
Yes. Awe.
Lakini ukiangalia kiufundi zaidi, baada ya Simba kupata zile goli mbili wakawa wamerelax kabisa.
Ukituliza kichwa vizuri unaona hatari inayokuja. Yeah.
Na pale ukawa unaona sasa timu kama Young Africans tayari imeshafungwa goli mbili.
Hawana cha kupoteza.
Hawana cha kupoteza. Kwa nini wakae tena nyuma?
Watakuja. Watakuja Watakuja.
Watakuja tu kama nyuki. Na wakija kama nyuki matokeo yake ndo yale.
Punde si punde.
Yes, Watapata nao magoli, wata equalize na wanaweza hata wakapata ushindi.
Punde si punde.
Lakini kwa bahati nzuri game imeisha sare.
Yeah. Tuende sasa kwenye matukio specific. Mengine tutakutana nayo huko mbele. Goli la kwanza. Utulivu wa Chama na finish leo basi kamtesa Diarra.
Sana.
Ampiga kwenye nguzo kaka.
Nia post kabisa.
Hii ile goli, hebu mtazamo wako kwenye ile goli.
Lile goli kwa asilimia kubwa sana watu wengi watamsifia Libasse kwa kulifunga vile, lakini
Yeah. Okay.
unajua hizi sifa za ambazo tunampa Clatous Chota Chama sasa hivi inakuwa kama vile hazina maana tena, kwa sababu
Kindoo kimeshajaa zinamwagika.
kuna principle moja wanakuambia kwamba yani ngoma ikivuma sana mwisho wake inaenda kupasuka.
Yeah.
Yani Chama unamsifia unamsifia hadi sasa unafika mwisho, yani huna tena cha kusema kuhusu Chama.
Unafika mwisho. Maneno hamna tena.
Yani ana utulivu wa hali ya juu mno Clatous Chota Chama.
Gusa ya kwanza, ya pili. Unasema anatoa
Yani akiwa kwenye ile wenyewe wanaita zone 14 ile, yani akiwa analielekea lango la timu pinzani, utulivu anaokuwa nao Chama, yani nahisi pale sasa sijui anakuwa akili yake sio ya kibinadamu, kwa sababu anakuwa na utulivu kama wa robot, sijui tuseme kama mashine fulani, kwamba efficiency yake inakuwa ni asilimia kubwa sana, yani kama inaongozwa hivi kwamba fanya hivi fanya hivi, kwa sababu baada ya kupata ule mpira akadribble ya kwanza, akadribble ya pili, alafu akafanya cut in, yani akacross mbele ya Damaro kwamba ukinigusa from behind, yellow card.
Ndio. Yes. Kama mashine kwamba efficiency. Sio akili ya kawaida ya binadamu. Yes. Yeah. Yeah. Unigusa. Tupo karibu na box. Utachukua yellow na foul utapata.
Kwa hiyo hadi anakuja kwa chele pass Damaro ndo ana slide, lakini akamkosa na akapiga pasi ambayo forward ushinde wewe.
Na akamkosa. Sio nzito sana.
Yani ushindwe wewe. Yani pasi imewekwa ushindwe wewe.
Yeah, pasi imewekwa una ice cream ngumu.
Yes, yeah. Uzuri aliyepewa naye hajafanya ajizi. Kashindilia kwenye near post.
We.
Diarra alijitahidi kufika Diarra, lakini haikuwa bahati ya kuweza kuicheza.
Ngumu sana. Yeah.
Yes.
Ni kama au alianticipate kule.
Kwa
Post ya kule. Kwa sababu apiga mguu kushoto.
ndio, lakini aliifuata Diarra, aliifuata vizuri kabisa.
Aliifuata. Ila hajafika.
Sema tu haikuwa bahati ya kuweza kuizuia. Kwa hiyo goli la kwanza kwa asilimia kubwa sana unampa credit zake Clatous Chota Chama.
Yeah.
Yaani kama kawaida. Lakini sasa Chama tukimpa hizi sifa, yani zinakuwa hazina maana tena.
Yeah. Kwa sababu ziko zingine zimeshatangulia nyingi.
Yani tumeshamsifia sana. Kwa hata mtu ambaye anashangaa Chama kufanya vile, yani kuna watu wengine wanaona kawaida, hupaswi tena kumsifia.
Yeah. Huyu amezoea.
Kwa sababu yani anafanya, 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 anarudia, anarudia, utulivu wa hali ya juu na ni top quality.
Zimeshatosha. Anarudia, anarudia na afu top quality. Yeah.
Yeah.
Speaking of top quality, goli la pili.
Ndio.
Mimi lile goli nilishika kichwa.
Chama baba.
Mimi sijawahi kuona.
Chama, yani Chama, Chama.
Kwanza assist nzuri. Yeah, timed. Mtu hayuko offside na haja, yani imemfikia kwa wakati.
Yes. Ndio.
Na goli yenyewe finishing yake.
Ya kiwango cha hali ya juu.
Diarra kadaka panzi.
Ndio. Yani goli la pili pia ukiangalia ni utulivu mkubwa wa Clatous Chota Chama.
Yeah, na alianzisha mwenyewe.
Utasifia assist, utasifia assist ya Elie Mpanzu Kibisawala.
Yeah.
Yes, of course ni assist ambayo iko well timed kwa sababu ya Alikuwa anaangalia, je, Chama atazidi au la?
Timed, yeah.
Kwa kabla haja kwenye offside position akaichop kidogo.
Akainua.
Na Chama alikuwa tayari yuko na ule mpira, alikuwa tayari kama ameshapotea. Ilikuwa ni ngumu kalipa mgongo goli, then mpira upo juu juu unaelea.
Kaupa mgongo goli. Yeah. Akasema hewa.
Alichokifanya pale
Processing power sasa pale ndo brain inapoonekana.
hakutaka tena mpira mpaka ausubirie udunde chini, kwa sababu nani alikuwa ashasogea.
Wazime sijui, yeah. Watakufikia.
Diarra alikuwa ashasogea.
Diarra alikuwa ashafikia.
Angesema auache udunde tu ingekuwa habari nyingine.
Ingekuwa story nyingine.
Kwa hiyo akaugonga vizuri pale acrobatic fulani hivi. Yes. Chuma ya pili mapema tu.
Hivi ile kiumri na alichokifanya pale mbona kama ni vitu viwili tofauti.
Ndio tunachanganya, yani hapo ndo anaponichanganya Chama. Chama kweli ana miaka 40 kweli?
Na ubongo wake mimi nahisi ule ubongo ni
Chama ubongo ule wa miaka 25 ule.
ubongo wa miaka 20 na mwili ndio wa miaka 19.
Yaani mwili ndo wa miaka 18 kabisa, under 17. Yaani anavyovifanya, the way anavyo operate uwanjani, anavyokimbia dakika zote 90.
Yeah.
Yes, ana press, anataka mpira muda wote, anakaa na mpira vizuri.
Anautaka mpira. Yeah.
Yaani hadi una yani una tena yanaisha.
Maneno ya kumsifia Chama yameisha.
Yes, yeah.
Kwa kawaida kwenye dabi nyingi Simba inaanziaga juu, piga sana mashuti on target, piga, lakini hawafungi.
Yes.
Imekuwa tofauti leo.
Ndio.
Nini kimebadilika?
Ni ufanisi kwenye lango la timu pinzani.
Ufanisi.
Yes. Mara nyingi sana dabi nyingi, hata ukiangalia dabi ya Zanzibar ile ya kwanza ya ligi kuu ambayo iliisha bila bila.
Nyingi sana. Mara mwisho. Ndio.
Yes, ukiangalia mechi ya msimu uliopita ambayo Simba alifungwa 2-2 ya ligi kuu dakika za jioni.
Yeah. Dakika za mwisho huku jioni. Ndio.
Yaani Simba wanaanzaga vizuri sana kwenye dabi na tempo ya hali ya juu.
Ya juu mno. Yeah.
Yes, wanaanzaga vizuri sana. Watafika golini, watapiga on target, watapiga off target, watapata kona. Lakini kadri muda unavyozidi kwenda, Young Africans wanaanza kuiabsorb ile pressure, wanaiabsorb, wanaiabsorb, baadaye inakuwa normal.
Ndio.
Ikishakuwa normal sasa pressure, na wao wanaanza sasa kureact. Lakini kwa upande wa Simba inakuwa tofauti.
Wanaanza kuja. Imekuwa tofauti.
Ya, wanakuwa wanaanzaga vizuri sana, lakini baadaye wanakuja na shuka. Na wanaanzaga vizuri hawapati magoli.
Wanashuka chini.
Ila kwa this time imekuwa bora sana kwa upande wao.
Hawapati magoli. Wameanza vizuri na
Wameanza vizuri na wameweza kuscore magoli mawili ndani ya dakika 15 za kwanza.
ya chap chap. Yeah.
Yes, lakini sasa shida imekuwa kwenye maintenance ya magoli yao, kwenye kushikilia bomba, kwenye kumaintain.
Kwenye kushikilia ball. Yeah.
Hiko ndo kitu ambacho kidogo Young Africans wanawadhidi Simba. Unajua Yanga kwenye kushikilia bomba ana dunia yake.
Yeah.
Yanga anashikilia sana bomba, sana sana sana.
Na nguvu. Yeah.
Yaani Yanga anashikilia sana bomba. Yanga angekuwa amezipata zile goli mbili zile.
Tusingerudi. Mechi ingeishia upande ule ule.
Kwanza yani kama angepata goli mbili zile za mapema Young Africans, sasa hivi tungekuwa tunaongea hata goli 4 au 5.
Yes. Yanga ndo wamemaliza game, wameshinda.
Yanga ndo amemaliza game na alama hiyo. Lakini kwa upande wa Simba ni tofauti.
Ni tofauti.
Yaani Simba anaweza akapata goli kama zile, then akarelax sijui.
Yeah.
Sio mara moja, sio mara mbili.
Yeah.
Tuliona game ya dhidi ya Coastal Union msimu uliopita, wamepata goli mbili safi, watu wakarudi.
Watu walitunguliwa, zinarudi. Fountain Gate.
Fountain Gate tuliona, yes, kwa ni hali fulani ambayo Simba anakutana nayo kwamba hana ile solidness kwenye kuzuia wakati akishapata matokeo.
Tunajiweka.
Yaani ile saikolojia yake sijui inakuwa ina shida gani. Yes, natamani tukiona kwamba tumepata matokeo magoli mawili ya haraka, tujue tunazuia vipi wakati tuna ushindi wetu tayari.
Yeah.
Yes, hata kama tutakuwa tunashambulia lakini tujue kwamba haya magoli tuliopata anaweza kurudi muda wote, lakini imekuwa tofauti sana.
Fanyaje? Yeah. Au inawezekana Simba hawakutegemea kupata magoli haraka haraka vile. Kwa hiyo ni kama wenyewe walikuwa kwenye ganzi fulani kwamba hii this real au wako kwenye ndoto.
Of course ni uhalisia kwa sababu kwa historia ya Simba na Yanga kwenye mechi zao za 5 au 6 za nyuma haipo nzuri sana kwa upande wa Simba.
Yeah.
Simba na struggle sana. So ndani ya dakika 10 umepata goli mbili.
Wewe mwenyewe unashangaa.
Lazima kwanza ushtuke. Unaona goli mbili ndani ya dakika 10.
How?
Kwa hiyo yeye mwenyewe anakuwa sasa pale ndo tunataka kuona akili ya mwalimu kwamba okay, tumepata goli mbili ndani ya dakika hizi 15 za kwanza.
Hii ni Yanga. Ndio. Sawa.
Unawaambia nini wachezaji wako? Wa cool down, wa maintain mchezo, wa maintain possession, wasifanye makosa kwenye eneo la kuzuia, wasifunguke sana eti kwa sababu tayari tunaongoza goli mbili, goli mbili ni nyingi.
Yeah. Wasifungue sana uwanja.
Hapana, kwenye football goli mbili sio nyingi.
Yeah. Chache sana.
Yaani ilibidi pale waweze ku maintain.
Especially kwa dakika zile.
Yaani kwamba tuna goli mbili, tucheze sasa labda kwa ku maintain.
Yeah. Yeah.
Tunacheza of course tunaendelea kushambulia kwa sababu goli tumezipata mapema, lakini tujue the way tuna defend vipi wakati tunashambulia.
Right.
Yes, yani tunazuia vipi shape yetu kwenye yani ilibidi wawe compact sana. Yes, wasiwaruhusu Young Africans kupiga cross ndani, kucheza kwa kuachia nafasi.
Yeah.
Yeah. Kwa hiyo
Kwa hiyo inawezekana kabisa kiuhalisia Zile goli mbili zimetokea kwa wakati ambao bado timu ilikuwa haijajua tukipata goli mbili tunafanyeje? Ilikuwa haijafika.
Yes.
Yeah.
Kabisa, yani kwamba hawakutegemea kama watapata goli mbili ndani ya dakika za mapema.
Immediately.
Na ikatokea wamezipata sasa.
Sasa wanafanyaje?
Akilini kwao ilikuwa haipo hiyo.
Yaani kama mpate hela ya ghafla, matumizi ya ovyo ovyo.
Yes.
Yeah.
Yani ndio kilichotokea kwa Simba. Yani kama zali la mentali limewaangukia. Yani zali la mentali pap, milioni hii hapa.
Yeah. No.
Bado hujaweka mipango yako vizuri, unashangaa tu unatumia ovyo, sijui nini.
Uja ujue hata inaenda wapi.
Sehemu ya nauli 500 una bolt 3000.
Una bolt.
Yani kwa sababu gani? Kwa sababu tu hela sinayo. Yes, ndio kilichotokea leo kwa upande wa Simba.
Hela ipo. Watu wameachia uwanja tu, cross imepigwa.
Yani hawakutegemea kupata magoli ya light kama ingekuwa yale magoli wameyapata labda dakika 45 za kipindi cha kwanza mwishoni kule au dakika 70 80 sawa, lakini wameyapata mapema.
Could be different.
Wakaona sasa kama sisi tulikuwa tunategemea kuja kufungwa au kudraw, then tukapata haya magoli mawili, tuna haja gani ya kuzuia tena?
Watu wakajiachia.
Twende tu tupeleke moto. Ndio hivyo kilichotokea. Kwa hiyo ikawa ni walikuwa hawako organized sana kwenye kuzuia Simba.
Wakaruhusu cross inshallah. Yeah, kwenye kuzuia.
Yes, walikuwa wanaruhusu sana Simba Yanga kufika.
Yeah, walikuwa wanafunga sana. Yeah.
Ilikuwa Yanga wakipiga mipira mirefu mbele, Dube atakimbilia, Pacome atakimbilia, lakini ilikuwa ni ngumu sana kukuta 1v1 situation kwa upande wa Young Africans.
Yeah.
Yani Simba wana mpira then ukute 1v1 kati ya labda Libasa na Boka au Chama na Israel Mwenda, yes, au Chama na yao.
Yeah. Na Mwenda. Yeah.
Ilikuwa ni ngumu sana. Lakini Young Africans walikuwa wanapata sana hiyo mipira ya 1v1.
1v1.
Kwa sababu gani?
Hata cross ya goli la kwanza.
Yes, walikuwa hawakabwi.
Yeah. Rushine anataka kwenda akaona amefika akamwacha.
Yani walikuwa hawakabwi vizuri.
Kibaki na yeye hajafika.
Yes, ndio.
Ikapigwa. Yeah. Ambayo inatupelekea kwenye goli la pili. Dakika 17 Prince Dube. Makosa ya ulinzi. Yeah. Simba imeadhibiwa kwenye makosa ya ulinzi. Lakini kabla tufike kwenye historia ya makosa ya ulinzi, goli la Dube na jinsi ilivyobadilisha momentum ya mchezo. Ehe. Umeona nini pale? Kuanzia kwenye goli lenyewe na matokeo ya goli.
Ukiangalia kwa goli la Dube unaona ni kile kile tulichokuwa tunachokizungumza, yani kwamba Simba baada ya kupata zile goli mbili wakawa kama wamerelax.
Yeah.
Yani wakajiona kama wana faida kubwa sana. Yes, kwa sababu naamini kwa asilimia kubwa hawakutegemea kupata magoli yale waliotegemea Simba.
Yeah. Ghafla ghafla.
Ghafla ghafla, yani matokeo kwa ghafla hawakutegemea kama watayapata. Okay, ikatokea wameyapata.
Yeah.
Je, tumesha yani kwenye akili yao kwamba tumepata goli mbili za haraka haraka, tunafanyaje ku maintain ushindi wetu?
Yeah. Na hizi goli mbili.
Sidhani kama walikuwa wanajua wafanye nini wakati wakishapata hizo goli mbili. Kwa hiyo ukiangalia lile goli la Prince Dube, aliyekuwa anapiga cross Max Nzengeli alikuwa free kabisa, kwa sababu cross hadi inaingia ndani, cross hadi inaingia ndani, yani ilikuwa hajabugudhiwa kabisa.
Yeah. Kibabage yuko nyuma.
Kwa hiyo wakati cross inaingia ndani napo poor marking ya Yusuf Kagoma alikuwa anaenda kuclear mpira kwa kufanya sliding tackle ndani ya box au akaukosa, ambapo pale ni very risk.
Akaokoa.
Yani unaambiwa kwenye box wakati una defend, jitahidi kuweka mwili wako, yani usipeleke tu kiungo ambacho, jitahidi kuwepo kwenye eneo husika, sio haupo kwenye eneo unapeleka tu labda mguu, hautoshi, unakuwa hautoshi.
Yeah. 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 Hautoshi.
Kwa hiyo Yusuf Kagoma ilibidi awepo pale kabisa kimwili kabisa, yes, lakini alikuwa mbali kidogo, akaslide akaukosa, then mpira ukadunda, Ture akaweka kichwa ambapo mpira haukwenda mbali, na ile ilikuwa ni ngumu sana kwa Ture kuokoa kwenda mbali kwa sababu ya the way mpira ulivyokuja.
Kimwili, kiakili. Kaeka mguu. Yeah. Ture akaweka kichwa yenyewe, akakichemea pale. Kikarudishwa ndani. Yeah.
Yes, ukamgonga Duke Abuya, haya umedondoka ndani ya box 50-50.
Akawadondoshe. 50-50 hii hapa.
Shomari Kapombe, Kasali na Prince Mpumelelo Dube.
Anachelewa. Kasari naye amekuja.
Sasa pale si Dodo kwenye mwarobaini pale.
Obvious anayeshambulia ndo ana advantage. Anasukumia, nyie mnazuia, yeye anakanyaga.
Yeye anakanyaga, yeye anazuia nyewe yani pale vyovyote atakavyokanyaga chuma.
Inaenda kwenye goli.
Yes, bahati nzuri na isivyo bahati kwa upande wa Simba, Prince Dube yule pale kaeka kambani.
Yeah. Yeah.
Wananchi wanaanza kurudi sasa.
Sasa hapo sasa
Wanaanza kugain momentum sasa. Yaani hapo ndo kama koki kafunguliwa hivi.
baba.
Yaani kwamba kumbe inawezekana.
Sisi hao.
Sisi hao hapo ndo Yanga kaanza kuja.
Shughuli baba. Hizo crosses zilizopigwa. Nilikuwa naomba second half.
Na walijua udhaifu wa Simba Sports Club.
Endurance.
Simba kwenye kuzuia wide areas sio wazuri sana, kwa sababu wana isolate sana mabeki wao. Yaani wanapata sana 1v1 situation Young Africans wakiwa na mipira. Pacome na Kapombe 1v1, Pacome na Kapombe.
Ampata sana. Nyingi sana.
Kwa nini inakuwa 1v1? Kwa nini Libasi asishuke chini kwenda kumsaidia fullback wake?
Anachelewa.
Kwa nini kiungo mmoja mkabaji asidrag pembeni kwenda kumsaidia fullback wake?
Alimsaidia moja tu.
Yes, ndio ilikuwa hivyo.
Na mabeki wa pembeni wa Simba wanapenda kuchezea juu.
Na kwa upande wa Clatous Chota Chama naye ni vile vile sio mzuri kwenye kudrop down kuna kumsaidia Kibabage.
Kuja kumsaidia Kibabage.
Ndio maana 1v1 situation pia zilikuwa nyingi. Kwa hiyo
Yeah, kwa sababu cross ya goli la Dube, Kibabage anafanya anarudi, amechelewa.
yes, amechelewa.
Rushine anataka kwenda, akaona ngoja tu nibaki.
Ndio.
Kibabage anafika kwenye tukio, mpira umeshaondoka.
Mpira umeshaondoka.
Rushine hayupo kule, Yupo nani tule peke yake.
Yes. Ndio.
Gonga ni kugonge.
Kwa hiyo unaona ni namna gani ambavyo Simba waliwaacha sana Yanga wide areas na wakawa wanazitumia sana hasa kipindi cha kwanza.
Watu wanafanya finish.
Wakapata goli moja hapo, game 2-1, game ikaendelea.
Na kutokea hapo sasa story ikawa mpya.
Kutokea hapo, yes, Simba wakawa wanatamani mpira uishe sasa. Nilikuwa nipo na shabiki wa Simba alikuwa anatamani mpira uishe dakika ya 25.
Mechi iishi na haiishi. Mechi haiishi.
Shabiki wa Simba alikuwa anatamani tu mpira uishe.
Dakika 25.
Kwa sababu wanaona hakuna wanachokifanya zaidi ya kuwaruhusu Young Africans kuja. Yanga walikuwa wanakuja sana. Pressure ilikuwa kubwa sana langoni mwa Simba.
Yaani ni kama kuna mtu anaenda kwenye switch, akazima switch ya Simba, akawasha switch ya Yanga.
Akawasha Yanga. Yes, Yanga waliamka sana baada ya kupata goli moja.
Watu walikuwa wanakuja.
Yes. Ndio.
Walikuwa wanakuja sana. Well, tunaenda half time. Bila bila. I mean 2-1.
Ndio.
Kimahesabu Simba alikuwa na faida kwa sababu anaongoza.
Ndio.
Si ndio? Lakini jinsi mechi ilivyokuwa inaenda, ile mechi ilikuwa ikirudi, Simba alikuwa kwenye riski kubwa sana kama Yanga walikuwa wanarudi vile vile, na kweli Yanga wanarudi vile vile.
Yes, of course ya kipindi cha kwanza kimeisha wakati Young Africans wakiwa hapo juu, gia ya juu sana sana sana.
Sana.
Yaani gia ambao walikuwa nao Young Africans ni kama walikuwa wapo kilimani, then gari breki zimekatika, wakawa wanaseleleka tu kwa kasi ya hali ya juu.
Chuma inashuka. Kila anachokutana nacho.
Ndio walivyomaliza dakika 45 za kipindi cha kwanza. Sasa dakika 45 za kipindi cha pili ikawakutia pale pale, yaani wamewashia gari lao kwenye gia ile ile, ni mteremkoni, chuma inaseleleka tu.
Mteremko ni pale pale. Alafu ni mteremkoni. Kaa mbele uone.
Yes, dakika 5 tu za kipindi cha pili zikabadilisha kabisa ubao wa matokeo na the way Simba ambavyo walikuwa wanacheza.
Watu wale.
Baada ya piga piga ni kupiga nyingi sana, baada ya msako mkubwa sana, kona kama mbili mfululizo, ikapigwa kona Doto, ikapigwa kona Kulwa huko. Watu wakaokoa, wakaclear vibaya.
Wakaklia vibaya. Akapewa Pacome.
Ikawekwa kwa Pacome Zouzoua, akamimina kama ilivyo pale, maji fulani hivi yanakuja kama
Dube karuka kama mnazi baba. Karuka hadi kule.
Mpumelelo Dube akatumia urefu wake vizuri akagonga kichwa kile. Mlinda mlango alijitahidi lakini
First save, mpira wa kwanza, mpira wa pili wakashinda wao.
save ya kwanza ile nahisi kama angeweza kufanya zaidi kwa kupunch mpira kwenda mbali, lakini sivyo bahati akapunch hapa hapa karibu ukamkuta Captain Beka.
Ukawa kidagaa.
Yes, akatia goli.
Na walikuwa wawili baba.
Yes. Yes, mpaka dakika ya 50 hivi 2-2 nikaona pale kidogo.
Hakuwa Mechi
Nikaanza sasa kuona Simba wameanza tena kuamka.
kwa sababu Yanga wameshapata wanachokitaka.
Yes, na ndio ilivyo kwenye football. Yeah, kwa hiyo Simba wakaanza kuamka nao wakaanza kucheza, wanakuja sasa. Kitu kikubwa ambacho Simba walikuwa wanakikosea ni nini? Hasa sasa baada ya Yanga kupata goli la pili.
Naam.
Young Africans ilikuwa wakija kushambulia hawawi mbali na lango la timu ya Simba. Yaani unaweza kukuta Pacome hadi anaingia kwenye box.
Hawa hapa karibu wacheza karibu.
Yes, wapo karibu karibu. Lakini Simba
Loemba anachukulia mpira kwenye box. Kuna moja akachukua.
Simba Mpanzu anapata, ndo namba 9 yetu alikuwa namba 9 kivuli.
Kabla ya mwalimu.
Mpanzu anapata mpira katikati ya kiwanja, anaanza kukimbia nayo mpaka aingie kwenye box la timu ya Yanga.
Inabidi atoke nao nusu ya uwanja nzima.
Yes, kwa hiyo inakuwa ni ngumu zaidi kufika kwenye lango la timu pinzani kwa haraka zaidi.
Ni mbali mno.
Tofauti na Young Africans. Pacome anapokelea mpira yupo karibu na zone ya mwisho ya Simba.
Karibu na goli. Zoni ya mwisho.
Yes, Chama anacheza wide sana alikuwa. Kwa hiyo ilikuwa ni ngumu sana kupata hizo nafasi. Tofauti na kipindi cha kwanza ambapo alikuwa anachezea juu sana. Kwa hiyo tukaona hata Libasse alikuwa yuko far away sana. Ino Loemba naye alikuwa ana drop sana chini.
Namna.
Yes, kwa hiyo hiyo ndio ilikuwa tofauti kubwa kati ya Yanga na Simba kwenye the way wanavyoshambulia. Yaani Simba ilikuwa wanachukua muda mrefu sana kulifikia box la timu ya Yanga kwa sababu walikuwa wanacheza wide sana. Yaani ukiona Simba ameingia kwenye box la Yanga ilikuwa ni mpira mrefu au kang'ang'ana nao sana Loemba au Libasse hivyo.
Sasa ni mpira mrefu. Mtu kang'ang'ana nao. Loemba akachukua mmoja.
Yes. Sasa kwenye zile dakika 15 za kipindi cha pili. Yeah.